Na wakazi wa eneo bunge la Shinyalu na Malava, kaunti ya Kakamega, wameandamana kulalamikia ubovu wa barabara ya kilomita 28 kutoka kambi ya Mwanza kuelekea Rongo. Fernandes Barasa, gavana wa kaunti ya Kakamega, amenyoshewa kidole cha lawama kwa uzembe na kufuja pesa za mradi wa ujenzi huo. Hata hivyo, tofauti imezuka kati ya mwakilishi wa gavana Lazarus Ngatia na mwakilishi mbunge Elkana Kaburu wa Kaburu kuhusu mradi huo kuwa chini ya serikali kuu au ya kaunti, huku Kaburu akidai kutengwa kwa milioni 900 kufanikisha miradi hiyo. Aidha, waziri wa barabara wa kaunti ya Kakamega Patrick Kundu amesema kuwa licha ya serikali ya kitaifa kuchukua usimamizi wa barabara hiyo, serikali ya kaunti itahakikisha kuwa inafanyiwa ukarabati ili kurahisisha hali ya uchukuzi katika eneo hilo.
Ni majukumu ya Mheshimiwa Malulu ahakikishe kwamba hii barabara unganishe watu wa Malava kutoka Kambi Junction kwenda Shinyalu. Hata kuweka kwa watu wa West Kenya gharama ya hii barabara tena tuko kinyume, kwa sababu West Kenya inatoa pesa mingi ya cess ambayo inaenda kwa county government ya Kakamega. Yafaa hii pesa, MCAs walisema wamekaa chini, hii pesa irudi huku isaidie ukarabati wa mabarabara zetu.
Tunasikitika kuona ya kwamba miaka 2 sasa gavana akiwa katika ofisi, tumebaki na miaka 3 peke yake, hakuna jambo lolote ambalo gavana ameweza kufanya katika barabara hii.
Kwa hivyo tunasihi serikali zote, serikali ya kaunti na serikali kuu na viongozi wa eneo hili kuweza kuhakikisha kwamba hii barabara imeweza kutengenezwa.